Onyesho lililopita.
Leo utoki, leo utoki kwa nini lakini rudi kwa ndani?
Wewe unataka nini wewe?
Sitaki chochote.
Naona mnafanya vurugu kikao.
Hivi unajua unanitia aibu wewe.
We kaka,
Bro, sijaongea na wewe, naongea na mke wangu.
mnapiga kelele za nini wakati wapangaji wengine wamelala? Mnajua kabisa kuna watu wanaumwa magonjwa ya moyo.
Wewe Kulia. Hivi nyinyi mmekaa kuchunguza maisha ya watu tu?
Ehe. Kweli mna pesa kununua milango nyinyi?
Kwa hiyo mmekosa kazi za kufanya mpaka mtusikilize sisi tunagombana ndani, mnaleta mambo yenu ya kipumbavu.
Wewe usimjibu mume wangu hivyo wewe.
Tumechoka mambo yenu, tumechoka mambo yenu bwana. He?
Nataka muhame hapa.
Utaama wewe badala yangu.
Wewe, kwa hiyo mnapata dharau gani ya kuniacha mimi hapa naongea kama mwenye nyumba?
Baby sikia, kazi ndogo. Hawa tunawakatia umeme chumbani kwao nguvu, na usiku wa kila tunapiga mawe juu ya bati. Piga mawe ya kutosha.
Kanunua nyama. Kaka, njoo nje mara moja, njoo. Njoo, njoo, njoo baba.
Nimekuja.
Za saizi.
Salama, habari.
Naomba kuuliza yule mama mnene kama kiboko amenunua kilo ngapi za nyama?
Kilo 2.
Wife.
Kilo 2 shinga?
16,000.
Mama, afu umeme hajanunua.
Nilikwambia umeme buku, nyama anakuja kununua ya shilingi ngapi wife?
Nyama 16,000. Afu anakula peke yake, hana mume hana mtoto. Kaka asante.
Kaka, tunashukuru. Ukorevuya tato. Kuna kitu nitakupa.
Mimi utampa nini wewe? Twende nyumbani.
Cheni moja.
Twende kabla hajapika zile nyama. We vipi wewe? We!
We, mbavu.
Hey!
Senzi we mama.
Bibi wewe, kisukulu hii ndogo.
Ehe. Ndogo.
Huna pa kujificha, huna pa kutukimbia. Umeacha kununua umeme humu ndani, umetoa tena joto tuna sweti hivi kama vile tumemwagiwa maji, umeenda kununua nyama kule.
Ehe. Tena koma kuongea.
Sasa inawahusu nini?
Bi mdada umelumbua.
Inatuhusu.
Kama nyama ya kwangu mimi inawahusu nini? Nisinunue nyama?
Tena mwenye bucha kwa kauli yake anasema kwamba umenunua kilo hizo.
Nakuuliza au ninawaulizeni nyie msiokuwa na kazi za kufanya, kazi ya kuchunguza watu. Nimenunua nyama kilo 2 sawa, ya kwenu inawahusu?
Ndio maana kumbe ubi mkubwa mapresha yanamshika kila siku anatusumbua hapa, mara si tukodi kazi tukupeleke amana kitu gani? Na mwenye nyumba alisema ya kwamba pesa ya umeme lazima sisi tueni naye.
Sasa kama hela umeme sina, mnalazimisha kununua umeme, mimi hela sina. Nitanunua umeme nitakapopata hela. Nimenunua nyama kwa raha zangu. Namwagilia, nafagilia moyo wangu. Sawa eh?
Leo
Na hivi sijala nyama siku nyingi, umenivuruga wewe.
Nasema hivi, na katika masuala ya umeme nitanunua shilingi 500 500. Tena nitanunua jioni.
Unasemaje?
Nimesema hivi, nitanunua umeme jioni lakini na 500 tu. Nitanunua umeme wa 500 na kesho nitanunua umeme wa 500. Masuala ya nyama yangu mimi hayawahusu. Sawa eh? Nitanunua umeme wa 500 lakini nitanunua jioni, saizi sina hata shilingi. Ndio nishawaambia.
Koma.
Ukome mwenyewe.
Nakwambia tu kweli, koma ukomae.
Ha, luku moja ya 500.
Hutonunua umeme wa 500 na hutotulala tena giza. Nakwambia hapa umeingia kitu kingine.
Ni tatizo lenu umeme wake au tatizo lenu masuala ya hela?
Tunataka hela.
Sasa nitanunua umeme wa shilingi 500, najua napata luku moja.
Aha.
Sawa, tunalala mpaka kesho asubuhi, jioni na tena 500 nyingine na kwa nimemaliza 1000 yangu. Haiwahusu masuala yangu jamani, tusiingiliane kwenye mipaka ya maisha. Mimi nikinunua umeme wa 500 mnalalia, mtautumia mautumii.
Sawa. Wakati mwenye nyumba alivyoniachia hii nyumba ilikuwa na umeme wa shilingi 70,000.
Sikiliza baby, mimi naona kama unaongea sana afu majukumu yako uyafanye, hebu tumia madaraka vizuri.
Mimi ndo chawa mwenye nyumba mama. Kama ulikuwa unifahamu vizuri, ndio nakwambia tu ukweli.
Mimi uchawa wako unihusu.
Na hapa nilipo nimeambiwa kwamba nikifanya vizuri nakabidhiwa ghorofa Masaki. Hii nyama nachukua.
Yaani hilo namba yangu, wewe rudisha nyama yangu. Rudisha, rudisha.
Shenzi wewe. Wewe huwezi kufanya chochote wewe.
Baby, tupeleke nyama.
Jinga wewe. Nyama tunamrudisha mwenye bucha.
Wewe bibi una nyama.
Jinga wewe.
Wewe bibi una nyama.
Nakwambiaje?
Wewe bibi una nyama.
Nyama tunamrudisha mwenye bucha. Kumbavu wewe. Na nakwambia wife.
Kule arudisha nyama hiyo.
Nyama turudishi. Nakwambia tu ukweli. Hatuwezekani tukakaa giza alafu wewe pesa ya kununulia umeme umeenda kununua nyama kilo 2. Inahusiana kitu gani?
Mnaziki sana nyie. Na hiyo nyama utairudisha, huwezi kwenda nayo kokote. Na kama mwanamume kweli na wewe mwanamke wako, kwani hiyo nyama iwaone kama haijatokea puani. Mtaihesabia nyama ya shilingi 14,000, mtalipa zaidi ya 14,000. Nyama mtairudisha. Mnataka mtairudisha, mtake hamjui nimeipata vipi. Waroho wakubwa, washenzi wakubwa, washamba wakubwa nyinyi. Matembele kila siku na dagaa. Nyinyi watu wa kula nyama. Angalieni watu wa kula nyama na utairudisha.
Na tutaona. Na nakwambia wife, hem shika kwanza ni mchambe. Nakwambiaje? Hapa hutoweza kufanya chochote. Na nyama tumechukua na tunarudisha kwenye busha. Mshenzi, mbavu. Tutaona mimi na wewe. Jinga huyu. Wife, nyama tunapeleka buchani ama tukale wenyewe?
Tukalumbue baba.
Tukarumbue.